Yaani hili tatizo.
Naitwa Saidi Abdalla Mitu. Humu ndani nimeanza kupanga kuanza mwaka 2014. Tangu nimepanga nyumba hii mpaka ilipoanza tukio hili, hii nyumba sioni na dosari yote kati ya wenye nyumba. Ni nyumba ambayo nilijua kwamba nimepata nyumba yenye amani. Hata wenye nyumba wetu ni watu ambao wanajua binadamu, kwa sababu sio wagomvi na wala sio wenye watu wenye kelele. Na ndio maana nimefikia mpaka leo kuanzia mwaka 2014 sikuwa na hamu ya kuondoka kwenye nyumba hii. Hali katika nyumba hii ni mbaya, kama ninavyokuambia, kuanzia Ijumaa hadi siku ya leo, hali ya humu ndani sio shwari, na unavyoona kina mama wamekaa hapa, yaani sawa sawa kama kuna msiba, kwa sababu ndani kinachohudhurika kabisa ni nguo za watoto na makochi na chochote unachokitumilia mwilini kama vile nguo, viatu na nini. Kuanzia juzi
Umesema hii hali imeanza Ijumaa, pengine ni kitu gani ambacho kinatokea?
kinachotokea kuanzia Ijumaa ni moto unaoweza kuwasilisha hii nyumba moto.
Lakini kuna usemi kwamba kuna paka ambaye alikuja kudai fedha shilingi 150,000. Hilo likoje?
Paka alikuja kudai fedha 150,000 kutokana na matatizo yaliyotokea siku ya Ijumaa na kutupa mshangao, ili tatizo linakuwa kwaje mpaka moto unatokea mara kwa mara. Ilipofika majira ya saa 3 tulijiuliza hii imetokea hivi kwa sababu gani? Lakini ile upepo lilishusha karatasi ambaye ni plain, haina maandishi. Lakini kwa kutaka kuelewa tatizo hili limetokea tokaje, tuliandika barua ya kumuuliza unataka kitu gani kwa kutaka vita hii iishe. Tuliweka hapo, tukagandamiza na kiatu cha mtoto. Dakika 5 mbali tulipoenda, nilipoenda chumbani kwangu kurudi hapo, tumekuta ile barua hiyo pepo amechukua na kurudisha majibu, asema nataka 150,000. Lakini kwanza sasa hivi kwa sababu nimeshasema 150,000 naitaka muweke mlangoni, nyie wenyewe muingie vyumbani kwenu. Dakika 3 mkija hapa mtakuta mimi barua yenu hiyo barua na hiyo pesa nimeshachukua na hiyo vita nitakuwa nimeimaliza. Asubuhi siku ya Jumamosi tumeamka, hiyo kwa sababu aliweka target ya saa 3 asubuhi aikute hiyo pesa. Matokeo yake kwa bahati mbaya, kutokana na matatizo yaliyotokea, mwenye nyumba akasema mimi kama angekuwa mtu mwenyewe anayedai hiyo shilingi 150,000, kama tutamuona hapa mimi nitampa hiyo pesa. Kama siwezi kumuona huyo mtu anayedai hiyo pesa, mimi siwezi kuitoa. Hapa ndo tulivyomzidisha adhabu hiyo pepo na kuweza kuchoma nguo kwenye vyumba vingine.
Pengine mpaka sasa ni kwa nini unasema hali sio shwari?
Hali sio shwari mpaka sasa moto unaendelea. Na jana alizungumza kwamba hapa sasa hivi nataka nimwage damu. Nakumbuka mwandishi ulichoshuhudia matatizo yaliyotokea siku ya Jumamosi na Jumapili. Hadi mkuu wa kituo hapa amekuja mara mbili na maaskari wake. Na wakajibisha waende barua haziji, lakini mara nyingine barua ilikuwa inashuka hapa mwenyewe alikuwa anaziokota na kuziona kabisa. Kwa maana swala la barua hata mkuu wa kituo analielewa, na kule polisi zipo barua hata kama 20 na kitu zinafika kama wana kumbukumbu za kuziweka.
Pengine ninyi sasa ni jitihada gani ambazo mpaka sasa mnazifanya? Maana kutoka Ijumaa ni siku nyingi zimepita, mpaka sasa ni jitihada gani mnazifanya kuhakikisha tatizo hili linaisha?
Jitihada zinazofanyika, tulitegemea wanapokuja watu wa dini mbalimbali katika madhehebu yetu mawili, kati ya Wakristo na Waislamu, wapo watapotea. Lakini wanapokuja wale watu dini mbalimbali hizi mbili, akija mchungaji akwambia umemaliza sauti tu. Akija mtu wa Kiislamu, kwa mila zetu Waislamu tunaweza kuandika kombe, tunaweza kusoma badili kwa kusema tunaepusha kwa yule mtu ambaye anaita bambala. Lakini matokeo yake zile hali bado zinaendelea. Unaelewa? Jana jioni nimekuja hapa kuwasalimia kwa sababu na mimi vyombo vangu humu ndani nimechoondosha kwa wasiwasi. Kwa sababu alichosema mimi sitawazuru wapangaji, ninayemzuru mwenye nyumba na watoto kwa sababu walinipiga. Na mimi ninachodai hiyo pesa kwa sababu fidia ya kunipiga, nimeenda hospitali kujiuguza mwenyewe, nataka pesa zangu ambazo nilijitibia hospitali. Sasa hiyo pesa haijatoka, lakini bado adhabu zinaendelea na baadhi na nguo zimeungua nyingi sana. Hizo unazoziona hapa ndio zilizobakia kwenye vyumba.
Kati ya mwenye nyumba na watoto wake, vinguo vilivyobakia ndio hivi. Serikali haiamini uchawi, lakini kila binadamu anakotokea anajua uchawi yupo, kwa sababu mazingira haya, hata huko vijijini kwetu tunakotoka, mazingira haya yapo. Kwa maneno nitegemea swali kwa sababu lipo na kuna mjumbe wa shina hili. Nilipotokea swala hili nilijua kwamba atakusanya vijana wazee wenzie. Sisi ni watoto bwana, hatuelewi kitu chochote, mnaelewa? Hata kama kijijini kuna wazee, mkikwama wazee ndio wanaomaliza masuala ya mtaani pale, mnaelewa? Vijana kazi yao ni kupiga bla bla, hawajui mambo ya miko, hawajui mambo ya nini, lakini wazee wanaelewa. Tukikusanyika hapa, hii swala linalopatikana kwenye nyumba ile, tukikusanyika hapo kwenye mkutano wetu tunaweza kupata ufumbuzi, wazee kwa wazee, mnaelewa? Hata kama hilo pepo katika wazee wanaweza kuelewa kwamba ni nani, huenda mara nyingine swala hili analifanya, na kama analifanya yule mtu, wao wana uwezo kwenda kumwomba samani, swala hili likaisha. Pepo anajibadilisha, ni binadamu ambaye anajibadilisha kwa mazingira mengine. Mnaweza kuwa na ufumbuzi wa kuelewa swala hili linatoka wapi. Ukiangalia kila chumba hapa kimeungua moto, wapangaji wamehama, yeye mwenyewe yupo peke yake, likimkuta swala la usiku, anayemsaidia ni nani? Maana kupangisha watu sio anataka hela tu. Hata kama jambo likitokea usiku, wapangaji ndio tunayemsaidia, na mimi nikiumwa nini nisaidia ni yeye, au nikiumwa yeye kama hayupo, wapangaji wenzangu ndio wananisaidia. Kama asubuhi kile chumba huyu mtoto amehamisha godoro hapa akaenda kuhamishia kule kwenye chumba hicho cha mpangaji ambacho amehama. Moto ulivyoanza pale, huyo mtoto hakika alienda kuangalia ule moto pale. Alivyoenda kuangalia, pepo likafunga mlango kwa kule ndani. Mtoto ana uhakika anajaribu kufungua mlango afunguki, mpaka watu wamekuja kuvunja mlango kwa kutumia miguu. Ndio mtoto ampata kuondoka kule ndani, wakati huo pumzi zimeshombana karibu apoteze fahamu. Alikuja kumalizia alivyokuja kumalizia ghadhabu, kuja kuchoma ile kochi hapo. Ndio amekuja kumalizia ghadhabu zake. Kuanzia muda huo hapa ameenda kumalizia viatu ambavyo vilibakia kwenye stretcher hii. Ndio akaenda kumalizia kuchoma viatu vya mwenye nyumba. Hapo biashara yake ndio ilivyomalizika kwa muda huo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.